E bwana, toka Diamond pamoja na Tanasha waachane, mama mzazi wa Diamond alikuwa bado hajaongea chochote kile, au sio? Na moja kati ya interview ambayo alishawahi kufanya Juma Lokole aliweza kusema kwamba kwa sasa hivi mama Dangote hawezi kuongea chochote kwa sababu yeye bwana bado anasubiria kwanza tamko kutoka kwa mtoto wake, kwa sababu hadi sasa hivi Diamond bado hajasema chochote kile, au sio? Lakini nataka nikusogezee moja kati ya caption au moja kati ya comment ambayo Mama Dangote ameweza kuijibu leo kwa shabiki yake mmoja ambaye alimuuliza kwamba vipi mama, kuhusiana na penzi la mwanao pamoja na Tanasha Donna Oketch, vipi mmewatelekeza au inakuwaje? Si unajua tena eh? Sasa kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Mama Dangote ni moja kati ya mama ambao wanasifiwa sana kwamba hawapendi sana kuingilia maswala ya mapenzi kwa mtoto wake, au sio? Na moja kati ya interview ambayo ishafanya Aristote aliweza kusema kwamba Mama Dangote yule wa mitandaoni si Mama Dangote yule halisia, au sio? Mama Dangote halisia ni mtu mwingine kabisa. Watu wanamchukulia vingine kutokana na comment ambazo au kwa aina ambavyo anakuwa anazijibu comment mbalimbali kwa mashabiki. Design kama aga na majibu fulani vya vijembe, lakini pia aga anajibu majibu ya vijembe kwa wale ambao wanamtupia rawama, au sio? Au kumwambia maneno fulani hivi ambayo sio mazuri. So unajua tena watu ni wengi ambao hawapendi kumwona Mama Dangote yuko pale, au sio? Hawapendi kumwona Mama Dangote anaishi maisha yale classic na nini, so unajua zile. Sasa Aristotle aliweza kusema kwamba Mama Dangote ni mtu fulani hivi ambaye yani amejiweka mbali sana na mapenzi au kuhusiana na swala zima la mapenzi kwa mtoto wake. Juma Lokole aliweza kusema kwamba hata kule Mbezi Beach ambapo Diamond alikuwa amepanga yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch, Mama Dangote alikuwa anaendapo mara moja moja sana. Kwa hiyo alikuwa tu anaenda labda kumsalimia mjukuu wake na nini, lakini eti umje umsikie kwamba Mama Dangote sijui anamchagulia mtoto Diamond kwamba bwana, hebu unatakiwa wewe mtoto wa kike huyu unatakiwa wewe, yeye aga anaga hizo kabisa. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye anakuwa katika mahusiano na Diamond, Mama Dangote anampokea. Kwa zile skendo skendo kwamba Mama Dangote bwana aga na tabia ya kufukuza wanawake ambao Diamond anawaleta, Juma Lokole anasema sio za kweli kabisa. Kipindi kile ambapo Zarina Hassan Zari the Boss Lady anaachana na Diamond, design kama kulizuka naye maneno kwamba Mama Dangote ndo chanzo cha yote, au sio? Kwamba alikuwa sijui anamlazimisha nini, sijui alikuwa anamtesa, sijui na nini, au sio? Muda mwingine tena akasema kwamba Mama Dangote huyo katuma daktari aende South Africa kwenda kumpima Nila ni DNA. Kwa mara nyingine tena kwamba Mama Dangote hana uhakika kwamba yule mtoto ni wa kwake, au sio? Yani mtoto manake ni mjukuu wake, manake ni mtoto wa Diamond kweli au rahasha. Mama Dangote bwana, watu walionekana kusema hivyo. Sasa baada ya pale tukaja tena tukamuona Mama Dangote huyu huyu ameingilia swala la Hamisa Mobetto. Watu wakasema kwamba design kama Mama Dangote hampendi Hamisa Mobetto kwa sababu mama yake na Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote walishawahi kuchukuliana mabwana, au sio? Vitu ni vingi sana ambavyo watu wameshaviongea kuhusiana na Mama Dangote. Vile vile kwa Tanasha Donna Oketch watu walisema kwamba Mama Dangote bwana ndo kahusika kwa kila kitu. Yaani huyu Mama Dangote ndo mtu ambaye alimlazimisha Tanasha Donna Oketch sijui waende kwa mganga, sijui akasafishane nyota. Da, watu wana mambo, au sio? Lakini ni story ambazo zinazungumzwa mitandaoni, mwenyewe siweze nikajaji kwamba je, hii kitu ina ukweli au rasha. Kazi yangu mimi ni kukusogezea, alafu then wewe unafikiria akilini mwako. Wanasema Mama Dangote alimlazimisha Tanasha Donna Oketch kumpeleka kwa mganga kwenda kumsafisha nyota sijui na nini, au sio? Maanake ajihusishe sasa na masuala ya kishirikina. Lakini pia Mama Dangote huyu huyu watu wanasema kwamba alikuwa hataki Tanasha Donna Oketch aimbe, au sio? Ya, alikuwa anataka Tanasha Donna Oketch awe ni business girl, au sio? Awe ni mwanamke ambaye anajihusisha na masuala tu ya biashara na nini, sio? Lakini pia vile vile Mama Dangote huyu huyu watu walisema kwamba hapendi sana kumuona Tanasha Donna Oketch design kama anazoea zoea social media na nini, ndio maana Tanasha Donna Oketch alikuwa mpole mitandaoni. Watu wakasema kwamba ni tabia Tanasha Donna Oketch, lakini wengine wakaja kazuka na kusema kwamba hapana bwana, hii kitu amelimitiwa na Mama Dangote. Yote hayo yalikuwa ni maneno ambayo yanamhusu mama mzazi wa Diamond, lakini yeye wala alikuwa hatachangii chochote kuhusiana nayo mambo, au sio? Sasa leo nimeweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram nikakuta ameposti picha yake kinyonge kabisa. Alafu akaandika pale boss, au sio? Yeah, so unajua tena sometimes lazima ujisifie, au sio? Kwa hiyo ameposti picha yake pale alafu akaandika boss, manake the big boss, au sio? Yeah, huyu ndo wanamuita chief wa pale WCB, au sio?
Sasa akaandika hivyo, baadaye nikaona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Nikatembelea tembelea pale comment, nikakuta moja kati ya comment inasema kwamba vipi bwana Mama Dangote kuhusiana na penzi la Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond, ndio hivyo limesha kufa au vipi? Kitu ambacho Mama Dangote alisema ni kwamba yeye hajui, au sio? Tanasha anasema kwamba kuvunjika kwa penzi la Tanasha pamoja na Diamond, Mama Dangote hajui. Comment ambayo design kama inaonekana kuwashangaza watu kwamba he, Mama Dangote hajui, na maana aone hata mtoto wake hayuko pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini Mama Dangote anasema kwamba yeye kuhusiana na penzi la Diamond pamoja na Tanasha kuvunjika hajui, au sio? Ya, labda wamuulize mtu mwingine, labda wakamuulize Juma Lokole, au wamuulize Aristote, au wamuulize Esma au Queen Darleen, Lavalava, Rayvanny au Mbosso, lakini Mama Dangote anasema kwamba hajui. Moja kati ya interview ambayo ameshafanya Uncle Shamte, yeye aliulizwa bwana naye pia kwamba vipi bwana, nasikia sasa hivi kwenye familia yako kuna mgogoro hivi, au sio? Kwa sababu Uncle Shamte unajua ni babake mlezi wa Diamond, au sio? Aliweza kufanya interview na akaulizwa hivyo. Baadaye Uncle Shamte kitu ambacho alikijibu ni kwamba yeye anaona wapo sawa tu, yani haoni hata kama kuna tatizo kwenye familia yake, wala haoni kama kuna tatizo kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Ni jibu ambalo design kila mmoja alibaki mdomo wazi kwamba hii familia inakuwaje tena? Yani Uncle Shamte naye anadai kwamba haoni tatizo kati ya Diamond na Tanasha Donna Oketch. Vile vile kuna stori ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote design kama wenyewe pia wamejilima block, au sio? Na Uncle Shamte bwana kama ni follow Mama Dangote, lakini vile vile kamlamba block. Lakini baadaye wakaja wakaonekana kwamba kila mmoja kamfollow mwenzake. Waliweza pia kuulizwa hicho kitu, akasema kwamba wenyewe hata siku moja hawajawahi kuachana wala hata kugombana. Kwa hiyo ni watu ambao wako poa sana. Lakini kikubwa ambacho Uncle Shamte aliweza kusema ni kwamba yeye haoni tatizo, kitu ambacho pia Mama Dangote naye amekuja kusema kwamba yeye hajui kwamba kuna kuvunjika au kwa penzi kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond. Ni kitu ambacho kimewaacha watu midomo wazi, au sio? Na mimi nadhani Mama Dangote ameamua kujibu hivi tu ili kuwakomesha wale watu vinyakunyaku wale ambao wanapenda kufuatilia mambo ya watu, au sio? Lakini uhalisia au kiuhalisia ni kwamba ile penzi bwana alipo tena, yani the way tu ambavyo wawili hawa sivyo wanaishi, Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, inaonyesha kabisa kwamba hapa tena hamna mapenzi kati yao. Kila mmoja anaonekana yuko busy kweli na mambo yake. Tanasha Donna Oketch yuko busy kurekodi ngoma zake tofauti tofauti, vile vile Diamond Platnumz na yeye yuko busy kweli kweli na show zake, au sio? Kwa hiyo kila mmoja hata tamani kurudi kwa mwenzake. Sijui ni nini ambacho kiliwakuta, lakini mimi sitaki kuwa jaji bwana. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. Wewe unahisi nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Tanasha Donna Oketch, kama Mama Diamond anadai kwamba yeye hajui? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingine.